Unajua shetani haogopi kwamba labda ni Biblia unayo mkononi au unaisoma au umeiweka kwenye kichwa chako. Haogopi kwamba unataja jina Yesu, haogopi. Anachoogopa unaamini na ile imani inaendelea kukua, hicho ndicho anachoogopa. Na kwamba unalitamka lile neno kutoka ndani ya moyo wako ukiwa umeamini. Hayo mambo ndio yanayotokea. Ndio sababu utakuta Wakristo wengine wana vyeo makanisani, hata maaskofu wanalogwa. Wanalogwa na wanalogeka. Kwa nini? Kwa sababu wanasema habari za Yesu bila kuziamini. Ndio maana tunataka utoke kwenye mambo ya mazoea ya kidini, uje kwa Yesu kabisa. Ukishakuja kwa Yesu kabisa, mambo ya mapepo, uchawi, nguvu za giza na vitu kama hivyo hayatakuwa yanakuhusu wewe, hayakuhusu. Hayakuhusu. Tunaelewana wana wa Mungu? Itakuwa inatajwa kwingine, sio kwako. Jioni ya mchana huu wa leo nataka nizungumze habari ya neema ya Mungu. Mwaka huu tumezungumza kwamba ni mwaka wa utele kwa neema ya Mungu. Mwaka wa utele kwa neema ya Mungu. Mwaka wa utele kwa neema ya Mungu. Tutatengeneza kabisa na stika zinazosema utele kwa neema ya Mungu wenazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa kabisa na stika, utakuwa nazo, inakukumbusha kwamba Mungu ametuahidi na tumeamini kwa pamoja utele kwa neema ya Mungu. Na mchana huu nataka nizungumze kidogo tu kwa dakika chache, alafu tumwachie Roho Mtakatifu awahudumie watu kwa neema ya Mungu. Tunazungumza leo juu ya utele kwa neema ya Mungu. Lakini leo tutazungumza neema, neema yenyewe, neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Biblia yako kitabu cha Yohana sura ya 15. Injili ya Yohana sura ya 15. Injili ya Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 5. Injili ya Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 5. Wako wengine wamekuja wanaogopa kutoa shuhuda, lakini basi hata jioni au siku nyingine. Lakini wako watu walikuwa wamekuja na walikuwa wangependa kutoa shuhuda, lakini kwa sababu hujaja mwenyewe, ngoja tukuache. Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hao anawaambia ni wanafunzi wake. Yesu huyu ndiye anaongea. Anawaambia, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Maana akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Anasema mimi ni mzabibu, yani yeye Yesu Kristo ni mzabibu na sisi ni matawi. Na wewe unaelewa, hata kama sio mzabibu, mti mwingine wowote, unapokuwa tawi limeungana na shina, ndivyo lile shina linavyozaa, yani lile tawi linavyokuwa linastawi na linaendelea kuzaa, na kama ni mti wa matunda unatoa matunda. Lakini kama lile tawi halijaungana na shina, basi lile tawi huwa linanyauka, na kwa namna hiyo haliwezi kuzaa. Na Yesu amejifananisha yeye na mzabibu. Na unaelewa mzabibu jinsi ulivyo. Mzabibu ni tofauti na mimea mingine. Mzabibu ni mmea ambao hauwezi ukakua wenyewe, na shina lake na matawi yake huwa ni matawi ambayo hayawezi kuendelea kukua, yamekaa kama vile kama shina la nyanya. Lazima liegemezwe, lazima lishikiliwe na kitu kingine. Anazungumza kwa namna ya mfano, namna ambavyo maisha ya wokovu ni maisha ambayo hayawezekani isipokuwa kwa kuwezeshwa.
Nasema tena, maisha ya wokovu ni maisha ambayo hayawezekani isipokuwa kwa kuwezeshwa. Kwa sababu ya muda sitakuwa nasoma nafungua maandiko moja kwa moja, lakini wewe ni mtu unaisoma Biblia utakuwa unafahamu. Neno la Mungu linasema, alisema Bwana Yesu ya kwamba wakamuuliza, ni nani basi atakayeokoka? Akasema, kwa wanadamu haiwezekani. Maana yake wokovu hauwezekani isipokuwa kwa nguvu ya Mungu. Haleluya. Mtu anaposema siwezi kuokoka hakosei bado, ingawaje naye anakuwa amedanganyika jambo lingine ya kwamba sasa huo wokovu unawezekana kwa nguvu ya Mungu. Pokea hiyo nguvu ili uokolewe. Na sio hivyo tu, kuendelea ndani ya wokovu ni kwa nguvu ya Mungu. Haleluya. Iko nguvu ya Mungu ambayo inafanya kazi pamoja na mtu huyo anayeamini. Hiyo ni nguvu ya Bwana, inamwezesha kufanya mambo ambayo alitakiwa afanye, inamwezesha kupokea mambo ambayo alitakiwa apokee. Ni nguvu ya Mungu, na kwa sababu hiyo anaweza akafanya au akawa vile ambavyo Mungu wake alitaka awe. Ndiyo maana Yesu hapa anasema, mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Na maana ukikaa ndani yangu utazaa sana, na kama unazaa sana, uelewa ya kwamba bila mimi ninyi hamwezi neno lolote. Napenda uelewe, mtu wa Mungu yeyote unayenisikia mchana huu, ya kwamba huwezi neno lolote. Unafanya biashara, huwezi kufanya biashara na ukapata mapato namna Mungu alivyotaka na pia unavyotamani wewe, bila kuwezeshwa na Yesu. Huwezi neno lolote mwanachuo, huwezi neno lolote mwanafunzi wa shule ya msingi au ya sekondari bila kuwezeshwa na nguvu na neema ya Bwana. Kama unaelewa namna hiyo, neno la Mungu linasema, basi utakuwa unatafuta kukaa ndani yake. Maana yake kujiunganisha, maana yake kujiweka katika namna ya kuona ya kwamba Mungu anakuwezesha. Na utakapokuwa unakaa namna ile, utaona ya kwamba neema na nguvu ya Bwana inatenda kitu katika maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 8, Wakorinto wa pili sura ya 8, sura ya 9, samahani, ni sura ya 9 na ule mstari wa 8. Anasema hivi, nitasoma: na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Unajua kuna neema ya kuwa mme, kuna neema ya kuwa mke, kuna neema ya kuwa kiongozi, kuna neema ya masomo, kuna neema ya ualimu. Watu wanaweza kwenda chuo wote pamoja, lakini si umeshaona walimu wengine huwa wanakataliwa na wanafunzi. Hesabu anazijua, lakini hawezi kuwafanya wanafunzi waelewe. Chuo ameenda, haleluya, na cheti anacho, amefaulu vizuri, amefundishwa teaching methodology, lakini anashindwa kufundisha watoto wakamwelewa. Na kwa hiyo wanafunzi wanaamua kumgomea mpaka headmaster amhamishe darasa. Hivi waza, ukikataliwa na darasa la form 1, ukakataliwa na darasa la form 2, ukakataliwa na darasa la form 3, unakataliwa na darasa la form 4, sasa watafanyaje? Ni kwa sababu walishakuajiri. Lakini ndani ya shule ile utakuwa unaona shubiri, maisha yako hayatakuwa mazuri. Baadaye unaweza ukaomba kuhamia shule nyingine. Hebu waza ukihamia shule nyingine na kwenyewe wakaseme hatumtaki mwalimu huyu, utaamua kuacha ualimu. Hii sio kwa sababu hujui masomo, sio kwa sababu wewe sio mwalimu, ni kwa sababu huna neema. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaishia kwenye kiwango cha cheti. Watu wengi wanaishia kwenye kiwango cha kwamba alimradi nimeshaolewa. Ah, haleluya, nimeshampata mwanamke nilikuwa namtaka, sasa ameshakuwa mke wangu. Lakini je, neema ya kuwa mtu ambaye anamfurahisha mtu huyo mpaka asijisikie kujuta kuwa wewe ni mmewe, asijisikie kujuta kuwa wewe ni mkewe, umeipata?
Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto tunaowapata ni pia ni vizuri Mungu atujalie tuipate neema, wafurahie kwamba wewe ni baba yao. Wasio wanasema ningepata nafasi ya kuwa na baba mwingine ningeweza kuomba maombi. Inatakiwa neema, na neema ipo. Biblia inasema Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Neema hiyo anapowajaza kwa wingi, anasema ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Biblia inanionyesha hapa wingi wa neema ndivyo unaweza kutenda mambo mengine vizuri. Kumbe inategemea neema inavyoongezeka ndivyo uwezo wa kutenda mambo unavyoongezeka. Neema inavyokuwa kubwa ndivyo ufanisi unavyokuwa mkubwa. Neema inavyokuwa kubwa ndivyo ambavyo mambo yanakuwa unawezeshwa. Na kwa maana hiyo, kama ni muuzaji wa vitu, nitapata wateja wengi na nitapata faida kwa sababu ninayo neema. Sikiliza mtu wa Mungu, unaweza ukaamua kwenda kuiuza diary hii. Mtu mwingine kwa neema yake anaweza kuiuza laki. Si anaongea maneno na wale watu wanayasikia, halafu watu wanafurahi. Anasema hii diary imeandikwa andiko kidogo, ameandika andika humo ni mtumishi wa Mungu, umepakwa mafuta. Hayo maneno utakapoyasoma tayari una magonjwa yataisha. Sasa lakini nimeona tu kwamba nikupe hii diary, wewe nipe tu 100,000. Wewe mwingine utakapoenda anaangalia, hakumbe imeshaandikwa andikwa, basi labda ukitaka nikupe 2,000. Umenielewa? Kinachomfanya mtu yule auze ni neema, sio tu kwa sababu anaweza kusema neema. Ndio sababu watu wengine wanainuka haraka na wengine hawainuki, wanarudi chini kwa sababu hawajapokea neema. Neema ikija kwenye maisha yako lazima utastawi. Sikiliza mtu wa Mungu, nimekuwa shuleni mimi. Watu wengine walikuwa wanasoma mpaka wanaweka miguu kwenye maji. Kila saa anakwenda kwenye beseni anaweka maji kichwani ili angalau asilale. Kwa anajitahidi kutokulala ili asome na asome na asome. Lakini angalia marks anazopata hazilingani na juhudi anayoweka ndani ya kusoma. Kwa sababu mtu huyu anakosa neema. Nitakueleza leo kinyume cha neema. Unajua mtu wa Mungu, neema ya Mungu ikija kwenye maisha yako, unafanya kidogo lakini matokeo ni mengi, matokeo ni makubwa. Neema ikiwa pamoja na wewe, unakuwa unafanya kidogo lakini matokeo yake ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye neema anakuwa na shamba la eka moja, anavuna mavuno ya eka 5. Mtu mwenye neema anafanya kazi ya siku moja, inakuwa na matokeo ya siku 100, kwa sababu anayo neema ya Mungu. Nataka wewe mtu wa Mungu usiishie tu kusema ya kwamba umeokoka, usiishie tu kusema kwamba ninajua ninayo neema. Nataka wewe ufike hatua ya kujua ni lazima kuitaka neema hii mfululizo kwenye maisha yako, kwa sababu bila neema kuna hatari kubwa. Sikiliza mtu wa Mungu, Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa Timotheo wa kwanza, waraka wa Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10, Biblia inazungumza jambo moja muhimu sana, ya kwamba neema hiyo tumepewa kwa njia ya Yesu. Ukisoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema hiyo neema ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye hiyo Timotheo, Paulo anasema neema hiyo huwa inafunuliwa neno linapohubiriwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neema inafunuliwa neno linapohubiriwa, na kazi ya neema ni kuharibu mauti. Kazi ya neema ni kuharibu nguvu ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Magonjwa yanafanya nini kwenye mwili wa mtu? Yanaleta uharibifu. Magonjwa yanaleta nini kwenye mwili wa mtu? Yanaleta mauti. Ulipokosa kibali kwa mmeo, ndipo kukaanza mauti ya ndoa yako. Ulipokosa kibali kwa mkeo, ndipo kulipoanza mauti ya ndoa yako. Ulipokosa kibali kwa mwajiri au bosi wako, ndipo kulikoanza mauti ya ajira yako. Lakini neema ya Mungu ikifunuliwa, inaharibu nguvu ya mauti, inaharibu nguvu ya mauti, inaharibu nguvu ya uharibifu. Neema ya Mungu ni nguvu. Neema ya Mungu ni uweza. Neema ya Mungu ni uwezesho. Ukija ndani mwako utasababisha kama ulikuwa mgonjwa, kinachoharibu maisha yako king'olewe, uwe na uzima. Kinachoharibu maisha yako king'olewe, uwe na afya. Kinachoharibu ndoa yako king'olewe, kuwe na kibali na upendeleo. Ndoa ianze kurudi tena, kuwe na ufufuo wa mahusiano na watu hawa wapendane tena. Ndivyo ambavyo neema inafanya kazi. Lakini sikiliza mtu wa Mungu, neema inapokuwa haiko, neema inapokuwa haiko, mtu hatafanikiwa, mtu hatastawi. Na sisi tunazungumza ya kwamba mwaka huu tunataka tuone maisha yako wewe yakiwa yanainuka, yakiwa yanang'ara, yakiwa ni maisha ya kuonewa wivu kwenye kila eneo la maisha yako. Na sisi tunajua bila neema haitawezekana. Maana Biblia inasema katika Samueli wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9, sehemu ile ya mwisho ya ule mstari nitasema vile ambavyo Biblia inasema. Kwa Biblia ya Kiingereza amesema, for by strength shall no man prevail. Anasema ya kwamba kwa nguvu, kwa uwezo wa kawaida hakuna mtu yeyote ambaye atashinda. Lakini nikafanya kazi yangu vizuri, nikapenda kuangalia tafsiri mbalimbali za Biblia na nikakuta maneno hayo mazuri sana yametafsiriwa kwa namna tofauti. Biblia ile ya Kiswahili inayoitwa Habari Njema imesema namna hii mstari huo, maana binadamu hapati ushindi kwa nguvu zake. Hebu sema, binadamu hapati ushindi kwa nguvu zake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo habari njema, yaani Biblia hii ya Kiswahili ya kisasa. Anasema maana binadamu hapati ushindi kwa nguvu zake. Lakini Biblia nyingine inaitwa The Living Bible, yaani tafsiri nyingine ya Kiingereza ambayo inaitwa The Living Bible. Tafsiri yake kwa wameshaweka tafsiri ya Kiswahili ya Agano Jipya tu, inaitwa Neno. Ndiyo tafsiri inasema hivi kwa Kiingereza, no one shall succeed by strength alone. Hakuna yeyote atakayefanikiwa kwa nguvu pekee. Hakuna yoyote, no one shall succeed by strength alone. No one, maana yake hakuna yeyote atakayefanikiwa kwa nguvu pekee. Maana yake ili afanikiwe kuna kitu kingine kinatakiwa. Nisikilize mtu wa Mungu. Mfano mzuri upo kwa mtu anaitwa Yakobo. Biblia inasema Yakobo alikuwa ni mtu ambaye Mungu alimkusudia toka mwanzo ya kwamba yeye awe mkuu na ndugu yake ambaye ni Esau awe mdogo. Mungu alimkusudia toka mwanzo ya kwamba Yakobo aje kuwa na baraka za Ibrahimu na za Isaka. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu alikuwa amekusudia toka mwanzo. Na kwa maana hiyo Yakobo hakutakiwa kabisa kwa namna yoyote kulazimisha zile baraka zije juu yake kwa kushirikiana na mama yake wamdanganye baba yao. Hakutakiwa. Ndio sababu Yakobo aliendelea kuwa na laana inayomfuata, laana ya kunyang'anywa na kutaka kudhulumiwa mara 10.
Kwa sababu upandacho ndicho utakachovuna. Hakutakiwa Yakobo kufanya hivyo, maana baraka ilishakuja juu yake kupitia yale maneno ya mkataba ambayo Esau alisema juu yake. Akaukana uzaliwa wake wa kwanza na Yakobo akaupokea. Kwa hiyo alipaswa kungoja tu mambo yatimie, kwa sababu abarikie ni Mungu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Isaka angembariki Esau, baraka sio kwamba zingeenda kwa Esau, maana Mungu alishamkataa Esau toka mwanzo. Haleluya! Ndiyo maana unaweza ukabarikiwa na nabii, baraka ambayo sio ya kwako haitakuja juu yako kwa sababu imetamkwa. Haitakuja juu yako kwa sababu eti imetamkwa na mwanadamu, maana anayebariki ni Mungu. Usidhani kwamba ni uongo, maana Samueli alikwenda kwenye nyumba ya Yese akakuta vijana watatu wazuri, warefu, wamepanda, wana miili mizuri, wanafaa kuwa wafalme, wana sura nzuri, walikuwa wanapendeza, wanaonekana ni watu wazuri, tena wamepelekwa jeshini, wana mafunzo ya mgambo, wanaweza kuenda vizuri vitani, wangeweza kuongoza jeshi. Alipofika nabii akaanza akaona, akasema huyu hapa ndiye mfalme. Alipotaka kumpaka mafuta, Roho wa Mungu mwenyewe ndani ya moyo wake, na kwa ishara ya mafuta ilikataliwa, kwa sababu anayebariki na anayepaka mafuta ni Bwana, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja nikatishe hii hadithi, ni kwamba Yakobo alipokuwa ameenda katika safari zake zote za maisha, Biblia inatuonyesha ya kwamba akawa ni mtu anayepambana na wanadamu. Mtu wa Mungu, nataka nikueleze, neema ya Bwana ikija juu yako utapumzika. Wokovu ni Sabato. Hebu sema wokovu ni Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni mapumziko. Walioamini wanaingia ndani ya pumziko, wanaingia ndani ya Sabato, wanaanza kuwa na raha kwa sababu wanawezeshwa na Bwana. Hawashindani, hawana mshindani, hawapambani, hawana wa kupambana naye, maana wanajua, tena wanajua, wana uhakika ya kwamba kilicho chao hakiwezi kuchukuliwa na yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua kwa uhakika ya kwamba kilicho chao hakiwezi kuchukuliwa na yeyote, na kwa sababu hiyo hawapambani na yeyote. Hakusikiliza mtu wa Mungu. Dada anaanza kuwa mtu mzima sasa, anaanza kuwa mkubwa, anaanza kuona tishio la wazuri wengine wanaonekana wazuri kuliko yeye. Anaanza vita ya kupambana na mwanamke mwingine. Unanielewa? Unaona pale ambapo unashindwa, ndio maana nafika hatua unachoka, maana anayeshindana kwa nguvu yake atachoka. Huyu mfanya biashara anayeuza vitu anaona kuna mwingine na kuna mwingine na kuna mwingine anauza bidhaa zile zile, anaanza kushindana, anakuta ya kwamba baadaye atachoka. Maana neno la Mungu linasema atakayepiga mbio na waendaye kwa miguu atachoka, na anayepiga mbio na wale waendao kwa farasi lazima atachoka. Itakuwaje sasa mauti yenyewe itakapokuja? Huyu mtu lazima atakuwa na kushindwa kukubwa. Ni vema ukaelewa ya kwamba hapana mwanadamu atakayeshinda kwa nguvu zake. For by strength shall no man prevail. Lazima uelewe ya kwamba kwa nguvu hakuna mwanadamu atakayeshinda. Oh, hata mwenye hekima kuliko wanadamu wa kawaida aliyeitwa Sulemani alitambua kwa kutafiti tafiti, alitambua kwa kulinganisha mambo. Ndivyo anavyosema kwenye kitabu cha Mhubiri. Akalinganisha, akalinganisha, akaangalia, akaangalia, akasema kuna jambo lingine nimeligundua chini ya jua, wenye mbio hawashindi katika vita vya mbio. Kwenye mchezo unaweka wa riadha, yule mwenye mbio hashindi. Akasema kwenye kupigana wale wenye nguvu hawashindi. Oh, akasema kwenye mambo ya mali, maana ungewaza mwenye akili ndio ambaye angeweza kukusanya pesa kwa haraka. He's smart. Let me tell you, he's a smart boy. She's a smart girl. Kwa maana hiyo tungetarajia huyu ambaye ni smart hapa mambo yangenyooka, utakuta hamna. Bwana Yesu asifiwe.
Ndicho kinachowapiga chenga wa Tanzania. Unashangaa mtu anakuwa waziri, tukiangalia hata akiongea alistahili kuwa waziri huyu kweli? Na mnisamehe wana wa Mungu, mimi nahubiri neno hapa. Wakati mwingine hata tunapochagua, wakati mwingine unashangaa, unasema hivi kweli huyu, hivi ilikuwa kuwaje? Hata kama wa Chama cha Mapinduzi wanamchagua, wanampendekeza huyu awe rais wetu. Mbona anavyoongea hekima yake hailingani na kuwa rais wetu? Lakini neno la Mungu linasema sio wale wenye upendeleo wala wenye ustadi wanaopata upendeleo, ni watu ambao wala pate kuelewa ya kwamba mambo huwa yanaenda kwa wasio. Hiyo ni kanuni ya duniani, lakini ni kanuni inayoeleza pia ya kwamba kumbe ukitegemea kwamba nakwambia mimi na akili sana nitafaulu, hautafaulu. Ukisema mimi ni mzuri sana, takapotaka tu kuolewa nitaolewa, hautaolewa. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu, unajua, naangalia orodha toka walipoanza Miss Tanzania. Angalia rekodi ya kuolewa kwao, ndio utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wale ambao wangeenda hapo wangesema toa toa kituko, toa kituko, hao ndio ambao wanadunda kwenye ndoa. Na waume zao wanasema sijawahi kuona mwanamke mzuri kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sio kwa sababu ya mambo kama hayo, kwa maana hakuna atakayeshinda kwa nguvu zake. Maana yake anayefanya biashara hatashinda kwa nguvu ya mtaji wake. Anayefanya kwenye kazi yoyote inayohitaji ujuzi wa cheti na uzuri wa cheti hatashinda kwa nguvu ya cheti chake. Oh, hatashinda mwanamke kwa nguvu ya uzuri wake. Hautapambana na hawa wanawake wanaotaka kuchukua unayempenda kwa uzuri wako. Nguvu ya uzuri wako haitakushindisha. Utashinda kwa neema. Utashinda kwa neema. Nasema ni kwa neema. Nasema tena ni kwa neema. Na neema ya Bwana ikija kwenye maisha yako, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Neema ya Bwana huwa inawezesha. Biblia inasema ya kwamba kibali cha Bwana kikiwa kwenye maisha ya mtu kinampa faida. Kibali cha Bwana kikiwa kwenye maisha ya mtu kinampa faida. Na ndio maana mtu mmoja akasema, ukiona kibali na upendeleo wa Bwana ukafanya kwa siku moja tu, ukiona kibali na upendeleo wa Bwana ni zaidi ya kazi ya bidii ya bila kulala siku 1000. Maana neema ya Bwana inapokuwa kwenye maisha ya mtu, maisha yake hayatakuwa ya kawaida. Hebu sema amen. Hebu fikiri wewe unakesha usiku mzima unajisomea, halafu mtu mwingine yeye kuna kanamna kanamfanya kujua swali itakuwa kwenye ukurasa fulani, anaenda anarudia mpaka yanakaa kichwani, kwa sababu yeye ametumia muda mwingi kusoma vitu vichache. Wewe umetumia muda wote kusoma vitu vyote. You are a master of none. Yeye is a master of something specific. Na ndicho ambacho kimeletwa kwenye mtihani. Anaonekana bora kuliko wewe. Haleluya! Kwa sababu anavikumbuka, anaandika vizuri mpaka na mbwembwe. Kwa hiyo anapewa A plus, halafu inabidi aongeze na nini? Na plus inakuwa A plus plus. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wewe ambaye una akili kuliko huyo unashangaa. Lazima tuko na upendeleo hapa. Ndio, uko upendeleo. Maana neema ni upendeleo. Watu hupewa upendeleo katika yale wasiostahili. Hebu tafuta neema hiyo. Tafuta hiyo neema. Huyu kijana anaoaje dada huyu? Ana macho kweli? Ndio. Tafuta upendeleo wa Bwana. Neema ya Bwana ikija kwenye maisha yako, utapata upendeleo. Nani anastahili? Hakuna anayestahili. Tafuta kustahilishwa na neema ya Bwana. Oh, sema amen. Haleluya. Haleluya. Wangepigia kura na nani anatakiwa kuwa mhubiri mzuri kuliko yeyote Tanzania? Asingepewa kura Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapa hapa kanisani tulishawahi kuwa na kikao. Mtu mmoja akasema ukihubiri wala hatuelewi kabisa, alafu mahubiri yako wala hayana upako. Hapa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ningeelewa kweli sina upako na nikihubiri mahubiri yangu sio mazuri, ni kwa sababu mimi siku zote huwa hivi hivyo ninavyoona nahubiri ndivyo ninavyohubiri. Sasa nilikuwa nataka kila siku niwe nahubiri kwa kufanya namna hii. Hallelujah, yeah. Kwa sababu sihubiri namna hiyo, wala hatuelewi mahubiri yako wala hayana upako. No, ndio hatutafanana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisema siku hiyo hiyo na nimeendelea kuwa nasema, kama sikupakwa mafuta hao wanaopona wanaponaje? Kama sikupakwa mafuta hao wanaokoka wanaokokaje? Hao ambao wanakuja wamechanganyikiwa, wanalia, naongea nao dakika 5, pressure yote imeondoka, shida zote zimeondoka, inakuwaje kama sio neema? Bwana Yesu asifiwe. Naweza nisiwe chaguo kwa namna ya kibinadamu, lakini nilijua mahali pa kwenda, neema imenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulienda mahali wahubiri wengi kabisa, mimi nikawa mwisho kasoro moja. Wakahubiri wengine, wakahubiri, wakahubiri, wakahubiri. Tunahubiri madhabahu moja, umeelewa? Mwishoni kabla ya moja, mimi ndio nazungumza. Nilipozungumza maneno machache tu, wakasema this is the word of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukijua neema ya Bwana ni unatulia, unabebwa na neema. Uwezesho wa kimungu kwenye maisha ya mtu ndio unaotafutwa. Tafuta neema ya Bwana. Neema ya Mungu kwenye maisha yako itakufanya upenye, itakufanya ufike mahali, itakufanya uinuliwe. Watu wanaweza wakakuchukia, watu wanaweza wasikupende, watu unaweza usiwe chaguo lao, lakini maadamu neema iko juu yako. Nasema maadamu neema iko juu yako, maadamu neema iko juu yako, mambo yako hayatakuwa ya kawaida. Hebu sema amina. Sema tena haleluya. Haleluya. Amen. Ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Nisikilize mtu wa Mungu, iko hatari ya kuangalia uwezo wako wa asili uliozaliwa nao. Iko hatari ya kuangalia uzuri uliozaliwa nao. Iko hatari ya kuangalia akili zako za asili. Iko hatari ya kuangalia cheti ulicho nacho. Iko hatari mno. Iko hatari kubwa. Nitakupa mfano mzuri kabisa. Nimeshawahi kuutumia, napenda kusema tena. Mtu wa Mungu yule Yakobo alikwenda kwenye nyumba ya mmoja. Nyumba ile tena wana undugu. Lakini kwa sababu kanuni zinaruhusu wakati huo, basi akapenda kuoa hapo. Walikuwa watoto wa kike wawili, watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Na mimi napenda nikwambia walikuwa wanafanana. Haleluya. Yaani kama utaangalia mashavu yako vile vile, kama ilikuwa inabonyeo unapotabasamu, kuna kibonyeo hapa na hapa, wote walikuwa namna hiyo hiyo. Haleluya. Kama wanatabasamu halafu wanaangalia chini, ndivyo wote walikuwa namna ile ile. Kama ungeangalia miguu, yote miguu ilifanana, maana ni genetical. Miguu inarithi ya baba yako na mama yako, lazima atakuwa walifanana miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuangalia mikono ilifanana, kama ni kifua ama ni kitu kingine chochote vilifanana. Lakini kulikuwa na jambo moja dogo tu, na hii ilikuwa kwa sababu maalum ya kwamba mmoja aliyekuwa mkubwa macho yake kidogo kidogo, macho yakawa ile mboni inakwenda kidogo, na mboni hii nyingine inakwenda kidogo. Waingereza wanasema cross eyes, kidogo kwa mbali. Waswahili wanasema make, nisimalizie wewe unajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo macho yalikuwa na shida kidogo, hayakuwa makengeza yenyewe, ilikuwa ni kidogo sana. Kile tu kikasababisha hakupata kibali kwa mwanaume huyo. Na akasema mimi nitaoa mdogo. Akasema mimi nitaoa mdogo. Na kale kadogo Kalishaambiwa alipokwenda shule watoto wenzake walisema we kazuri sana kuliko dada yako. Alipokwenda wapi kwenye maji wanasema kazuri sana kuliko dada yako. Kwa hiyo alikuwa na kiburi. Dada yake akisema, naniona nashindwa kufanya mfano mzuri, lakini yani dada yake akimwambia, yani ndani kwa ndani anasema na wewe ni mwanamke. Alikuwa nacho kiburi, Biblia inasema. Ndiyo maana sasa baadaye alipokuja kuolewa, Biblia inasema ya kwamba Mungu hakupenda hali hiyo. Mungu mwenyewe ndiye alifunga tumbo la mwanamke Raheli, hakuwa shetani, akalifunga lisizae kwa sababu ya kiburi, akalifunga. Na tumbo la Lea likaachiliwa kwa sababu yeye alikuwa mume wake hampendi. Mungu akasema ni vizuri tumbo la Lea lizae, na kutokana na uzazi huo basi aendelee kufurahi. Maana kama asingependwa mwanamke huyo angekuwaje? Kwanza yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Sasa sasa itakuwaje? Mungu akafungua tumbo, na kwa sababu ya uzazi moyo wa mwanaume ukamwelekea. Watoto walizaliwa wanne, ndipo Rahel akazaa baada ya machozi mengi. Watoto wanne, hesabu miaka 12. Ninielewa mtu wa Mungu? Wakati mume ni wa kwake yeye, si ndiye alichaguliwa? Na yule asiyechaguliwa ndiye ameshazaa watoto wangapi? Wanne. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kutufundisha kitu. Raheli alipolia, alipoomba, ndipo Mungu akafungua tumbo lake akamzaa Yusufu. Yusufu kwa sababu mama mzuri na baba mzuri, Yusufu akazaliwa mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka ukaelewe jambo. Kumbe tukitegemea vitu hivi vya nje, tunaruhusu mkono wa adui kuachiliwa nafasi, ukatufunga na mambo yasiende, kwa sababu imetangulia kusemwa kwamba by strength shall no man prevail. Kwa nguvu hakuna atakayefanikiwa. Labda nikusomee andiko lingine, nazungumza habari ya neema. Nikusomee andiko lingine hili kwa sababu ya umakini wake ni vizuri nilisome kabisa. Sura ya 9 kitabu cha Warumi, ni mstari wa 16 wa sura ya 9 ya kitabu cha Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni sura ya 9. Angalia mstari wa 16. Neno linasema, basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye. Haleluya. Ninataka kuolewa, si katika uwezo wako wewe unayetaka kuolewa. Nataka kuoa, si katika uwezo wa wewe unayetaka kuoa. Nataka kuwa na kanisa kubwa, si katika uwezo wa wewe unayetaka kuwa na kanisa kubwa. Nataka kuwa mhubiri anayejulikana kila mahali, mhubiri mikutano mikubwa kama ya Bonnke, si katika uwezo wa wewe unayetaka. Nataka niwe na biashara kubwa na kampuni kubwa na nini na nini, si katika uwezo wa wewe unayetaka. Ndivyo Biblia inavyosema, wala wa yule apigaye mbio, si katika uwezo wa yeye anayepiga mbio, sio katika uwezo huo, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Biblia, nikapenda kuangalia Biblia katika tafsiri nyingine. Biblia inasema, Biblia ya Kiingereza inayoitwa New International Version, yani tafsiri ya kimataifa mpya ya Biblia ya Kiingereza inasema, it does not therefore depend on man's desire. Anasema kwa hiyo haitegemei desire, hamu, utashi, kutaka kwa mwanadamu, or effort, au juhudi, but on God's mercy. It depends on God's mercy.
Inategemea rehema za Mungu, inategemea huruma za Bwana, inategemea mkono wa Mungu uwe juu yako. Oh, wana wa Mungu nisikilize. Watu wengine wakisikiliza hapa watasikia sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie. Wako wanaofanya kazi sana, lakini wanachochuma, wanafanya kazi kama tembo, lakini wanachochuma ni kile ambacho panya angechuma. Lakini sisemi usifanye kazi, lakini nataka nikwambie ya kwamba usiishie kwenye juhudi, usiishie kwenye bidii, usiishie kwenye kupanga mipango. Hebu nenda kwa Bwana ili upate huruma za Bwana, ili upate neema ya Bwana. Ndiyo maana mwandishi wa Ibrania sura ya 4 mstari wa 16 amesema, twende mbele zake Mungu kwenye kiti chake cha rehema na kiti chake cha neema, ili tupokee neema na rehema zitakazotufaa wakati wa uhitaji. Ni lazima uende mbele za Bwana ukadai neema, ukadai rehema ikujilie. Maana ziko neema za aina mbalimbali. Iko neema kwa ajili ya kupika, iko neema kwa ajili ya kuimba, iko neema kwa ajili ya mziki, iko neema kwa ajili ya uongozi, iko neema kwa ajili ya kuwa mke, iko neema kwa ajili ya kuwa mme, iko neema kwa ajili ya kuwa mhubiri anayekubalika, iko neema kwa kila jambo. Nenda mbele za Bwana, maana kutaka hakutoshi, maana kutamani jambo hakutoshi, na pia kuwa na juhudi haitoshi, bali yeye arehemuye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri nyingine, The Living Bible, ametafsiri mstari huo kwa maneno yafuatayo. Anasema, and so God's blessings are not given just because someone decides to have them. Kidogo inakwenda kinyume na andiko tunalolijua. Ufalme wa Mungu unatangazwa na wenye nguvu anataka kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo inakwenda kinyume kidogo, eh? Lakini maandiko na neno la Mungu lazima linyoke, liende sawasawa na ambavyo kweli nasema, haiendi kinyume na hiyo. Lakini sikiliza kwa makini, utaelewa haipingani na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nielewe pamoja na kutaka, lazima Mungu kwanza. Nataka kila ambacho Mungu kwanza ametaka. Sitapata kitu kwa sababu nimetaka, nitapata kwa sababu nataka ambacho Mungu ametaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba baraka za Mungu haziji zikatolewa kwa sababu kuna mtu ameamua kwamba zipate, au kwa sababu works hard to get them, au anafanya kwa bidii azipate. Hapana, sio hivyo. Anasema they are given because God takes pity on those he wants to. Mungu anapokuwa amewahurumia. Hapa anatafsiri neno rahisi kwa lugha rahisi, neno rehema. Rehema za Mungu ni za muhimu, na Biblia inasema rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi. Ndio maana ukienda mbele za Bwana, unalia mbele za Bwana, unanyosha mikono yako na kusema siwezi Baba, bila wewe sitaweza. Ninaenda leo kwenye interview, bila wewe sitaweza. Ninaenda leo kuongea na watu kwenye TV, watakuwa wananihoji maswali, nitakuwa naongea na waandishi wa habari. Inawezekana wana maswali ya kujificha, wakiwa na lengo la kuharibu ninachokifanya, lakini Bwana, naomba rehema zako. Rehema zake Bwana zikiwa juu yako, utakwenda kusema maneno yanayofumba kinywa, utakuwa na hoja inayofumba kalomo, maana neema imekubeba. Sema amen. Sema tena amina. Sema haleluya. Oh, neema ni ya muhimu kwenye dunia ya watu wanaoviziana. Watu wanaviziana kwenye siasa, watu wanaviziana hata kwenye makanisa, watu wanaviziana kila mahali, watu wanauana kwa sumu, watu wanaharibiana kwa mipango mbalimbali, lakini neema ya Bwana ikikubeba, oh, hautakuwa na shida. Sio kutaka, bali kutaka anachotaka Bwana, na kwa namna hiyo ukahitaji neema ya Bwana. Ndio mchana wa leo ibada hii haitaisha kabla mkono wa Mungu haujakugusa. Bwana anaweka alama kwenye maisha yako. Bwana anaweka alama kwenye maisha yako, maisha yako yaweze Wezeshwa upate kibali na upendeleo. Neema ya Bwana ikuwezeshe, neema ya Bwana ikufanikishe. Shamantarabakasika shomontaramakasanda yemendorobosike rikamailabo horabasaka rikatarabakasando yemendorobosinda ekontaramakasanda. O mtu wa Mungu, kishaelewa neema unapumzika, haushindani na yeyote. Ukishajua neema unapumzika, haushindani na yeyote. Ndio maana Yakobo alipokutana na Bwana akapiga mieleka naye, Biblia inasema Mungu akamwambia, umeshindana na wanadamu, umeshindana na Mungu, lakini kuanzia leo hautakuwa unashindana na wanadamu, utakuwa wewe ni mtu unayeshindana na Mungu pekee, maana hakuna mwanadamu unayeshindana naye ukapata faida. Hakuna faida kwenye kushindana na wanadamu, na maisha ya kawaida yapo kwenye kanuni ya kushindana. Mhubiri anashindana na mhubiri mwingine, dada anashindana na dada mwingine, kaka anashindana na kaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na hadithi moja nilisikia, kaka na kaka mwingine wanagombea dada, nani atapata kibali? Mwingine akachukua gari ya kaka yake akaendesha dada akaone, lakini mwingine akaamua kuchukua tingatinga aende nalo tingatinga. Kuna vituko katika dunia hii, yote ni kwenye kushindana. Watu wanashindania mke, lakini sikia, wale wanaoielewa neema ya Bwana hawatangoja kushindana, maana wanajua yuko Mungu kwenye maisha yao atakayewezesha. Sema amen. Sema tena amina. Ngoja nisome andiko moja, haitaweza kuisha muda wangu vizuri sawa sawa na somo nilivyoliandaa, lakini ngoja nikusomea andiko moja katika Biblia ya The Living Bible. Hii ni Zaburi ya 75 na mstari wa 12. God is my king from ages past. Mungu ni mfalme wangu kutoka zamani. You have been actively helping me everywhere throughout the land. Ndicho tunachokitaka. Anasema mtunga Zaburi, umekuwa ukinisaidia kila mahali katika nchi. Actively helping me. Ninamwomba Mungu aanze to actively help you. Aanze kukusaidia kiuhalisi. Akusaidie kwenye swala wewe kuolewa, na ukiolewa uwe na ndoa nzuri. Akusaidie kwenye wewe kuoa, halafu uwe na ndoa nzuri, tena iwe ya furaha. Akusaidie kwenye biashara zako ziwe za faida, uinuke uwe juu. Bwana akusaidie masomoni. He must actively help you in the land of Tanzania. Bwana akusaidie ukiwa katika nchi ya Tanzania, na Bwana atakusaidia, utakuwa sawasawa na aliyeko kwenye nchi ya Marekani. Utazidi hata huyo aliyeko Uingereza, utazidi hata huyo aliyeko Uchina, kwa sababu ukisaidiwa na Bwana, oh, ukisaidiwa na Bwana mambo yako yatanyoka, mambo yako yatanyoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema ya Bwana. Mwambie mwenzako unahitaji neema ya Bwana. Unahitaji neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nasoma ushuhuda wa mtu mmoja. Kwa kutafsiri fedha zao, naweza nikasema alikuwa anatamani inapofika mwisho wa mwaka awe angalau ana akiba ya kama 500,000 hivi. Akiba kama 500,000. Maana kwa shughuli zake alikuwa hawezi kabisa, shughuli zake kwamba na mambo yote yanayomkabili, kuwa na akiba ya 500,000 mwisho wa mwaka ilikuwa inakuwa ngumu. Sasa ameendelea, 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 anajitahidi, anajitahidi, anajitahidi. Ilipofika mwezi wa 9, kanisani kukawa na ibada, na kwenye ibada mtumishi wa Mungu akasema, leo Bwana amenielekeza ya kwamba tupokee sadaka ambayo itakuwa ni dhabihu kwa ajili ya mambo haya na haya na haya, akayataja. Yule kaka anasema moyoni mwake akasikia kwamba ni lazima atoe hiyo, na wakati huo ilikuwa imeshakaribia kama 300,000 hivi, aitoe.
Lakini moyo mwingine unamwambia hapana, ndiko kapesa umehifadhi, umetunza, umeweka akiba, you have saved this for this long. Hapana, lakini roho anamwambia toa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamwambia toa, akaamua kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo aliandika tu ahadi. Kwa hiyo baadaye ndiye akaja kukomboa hiyo ahadi yake kwa kutoa alichokuwa ameahidi. Mungu akamsaidia. Huo mwaka ulikuwa mwaka 2004. Mwaka 2005 akashangaa mwaka 2005, kwa sababu wakati huo ilikuwa Septemba na yeye amekwenda kutimiliza ahadi yake nafikiri kwenye Oktoba kuelekea Novemba. Sasa lakini mwaka uliofuata Mungu akamwezesha, nilipokuwa napiga hesabu kwamba sasa mapato yake ni milioni 3 kwa wiki, sio kwa mwaka. Mapato yake ni milioni 3 kwa wiki, sio kwa mwaka, kwa sababu amekubali kuachilia kile ambacho alikuwa nacho. Sasa hiyo ndio ambayo neno linasema, maana mimi bila kuwasaidieni hamtaweza. Hebu kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Mimi ni mzabibu, bila ninyi kukaa ndani yangu hamtaweza lolote. Yako mambo mengi yanaweza kukusababisha ukafanya ili uisababishe neema ikubebe. Tulipokuwa tunafanya maombi mwaka huu Januari, siku 28 za maombi, ni kimojawapo kinaweza kusababisha neema ya Mungu ikakuwezesha. Utoaji pia ni kitu kingine kinachoweza kusababisha neema ya Bwana ikakubeba. Tunayo kazi ya Injili. Kwa taarifa ya mwenyekiti, watu 48 tu ndio ambao wamejiandikisha, na hapa tuko wengi. Tukichukua tu hata wale ambao sisi ni wote wadau wa siku zote hapa kanisani, tuko wengi. Kinachofanya usijiandikishe ili uone shiriki hiyo injili kuipeleka kwa fedha yako, iwe ni 5,000, iwe ni 50,000, iwe ni 100,000, ni kitu gani? Maana yake unakataa kutaka neema ikubebe. Nini kimefanya mpaka leo wengine bado hamjatoa dhabihu? Tumekuwa tumesema utoe dhabihu kwa lengo la shughuli yako ya mwaka huu, yale mambo ambayo unataka Bwana atende. Ukitaka nguvu ya Mungu ikusaidie, maana unatakiwa kuelewa hautafanikiwa kwa mtaji wako wewe mfanya biashara, hautafanikiwa kwa akili zako wewe mfanya biashara, hautafanikiwa kwa akili zako na kujizoeza zoeza na kuwa na namna fulani kwa bosi wako wewe uliyeajiriwa. Unatakiwa neema ya Bwana ikubebe, na njia mojawapo ni maombi, njia nyingine ni utoaji. Kila Bwana anapotaka umtolee, hebu mtolee kwa moyo, halafu utamwona Bwana akitenda jambo kwenye maisha yako. Wana wa Mungu, napenda niwaambie, kama kuna kitu hatuelewi ni sisi kuelewa umuhimu kwanza wa ibada yenyewe. Bado watu wengi hatujui. Ndio maana unaweza ukaacha tu ibada bila sababu ya maana. Lakini jambo la pili, hatuelewi umuhimu wa ibada za maombi. Tumetangaza mkesha Ijumaa, utaona Ijumaa wengi tu hawatakuwepo, ambao hawana ufahamu wa kuelewa uzito wa maombi. Mungu akusaidie kuelewa. Hautaweza kwa nguvu yako, hautaweza. Wako wengi wanaologa jina lako, wako wengi wanaologa watoto wako, wako wengi wanaologa kazi yako, wako wengi mno wanaokutakia mabaya. Unahitaji kujiunganisha na neema ya Bwana. Neema ya Bwana ndiyo itakayokufanya ufanikiwe. Hivi uliwahi kuona kwa nini mtu anapata milioni 5 yanatokea matatizo ya milioni 5? Mtu anapata milioni 10 yanatokea matatizo ya milioni 10. Sio kwamba hapati fedha, mwisho wa mwaka hana alichokifanya, ni kwa sababu kuna yeye anayekuja kinyume na wewe, maana hujabebwa na neema. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda, anayeshinda ni yule ambaye anawezeshwa. Oh, mtu wa Mungu, punga mkono wako, sema nataka neema ya Bwana. Mkono wako nisaidie katika nchi ya Dodoma. Mkono wako nisaidie katika nchi ya Tanzania. Mkono wako nisaidie katika nchi ya Afrika. Sema amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Hapo hapo nilisoma ushuhuda. Walipokuwa na kipindi cha utoaji kama tulichokuwa nacho sisi, Zamu hii baba mmoja alikuwa ana mradi. Mradi wake alikuwa ameamua kujenga kanyumba fulani hivi kwa ajili ya kuweka wapangaji. Unajua huwa kuna nyumba zile kubwa za chumba 4 au chumba sijui ngapi. Yeye alikuwa amejenga ile nyumba ile, zile nyumba zile, unaelewa, zile za kuona kuweka watu kila chumba kila chumba, au chumba na sebule, chumba na sebule. Sasa walipoambiwa kutoa dhabihu, akamwambia mke wake, mimi nitatoa dhabihu gani sasa? Baadaye akasema, basi nafikiri sasa tulikuwa na maisha ya duni na sasa ndio Mungu ametusaidia tumekajenga haka kanyumba, bado hawana nyumba yao. Lakini sasa ndio tunatakiwa tutoe dhabihu, tunatoa nini? Natoa tu hizi shuhuda ambazo zimefanyika sehemu nyingine, lakini za watu ambao wanaamini imani kama hii tulionayoamini sisi. Yule baba wakakubaliana na mke wake kwamba wakatoa yako kanyumba kwa ajili ya hiyo huduma, hilo kanisa ambalo wanasali. Walivyotoa, huo ulikuwa ni mwaka 2004. Mwaka 2005, mwaka 2005 walikuwa tayari wanapokuja kwenye kipindi kile kile, maana wao hufanya hizo shughuli kama tunazofanya sisi hapa mwezi wa 9. Walipokuwa kwenye ibada tena kama ile ile mwezi wa 9, tayari walikuwa na nyumba mbili. Niambie wewe, katika hali tu ya kawaida walikuwa wanafanya biashara gani iwawezeshe kujenga nyumba mbili wakati walikuwa na nyumba moja toka wameanza maisha yao, tena nyumba yenyewe bado wanakaa nyumba ya kupanga. Lakini mwisho unapofika kipindi kile kile tena, yaani kwa maana nyingine mwakani Januari unakuwa na nyumba mbili. Ni kwa sababu ya kuelewa namna ya kuitaka neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchaguzi ni wako. Ni swala kuendelea kuangalia ya kwamba ni mambo gani Mungu anataka nifanye. Tunapokuwa kwenye maombi, amua kuomba kiukweli. Tunapokuwa kwenye utoaji, amua kutoa kiukweli. Na Bwana lazima atafanya jambo lisilokuwa la kawaida. Maana neema ya Bwana ikija juu ya maisha yako, maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida. Imani, amen zimepungua. Itika tu amen. Itika amen. Itika tena amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia kwa kusomea kitabu kile cha kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 26. Halafu namaliza, halafu tutamwacha Roho Mtakatifu ahudumie watu. Ni muhimu sana, lakini niliona ni muhimu tusikie neno, maana wakati mwingine tukiwa tu tunakwenda na huduma za Roho Mtakatifu bila neno, tunaweza kujikuta tunafika mahali tunaharibikiwa. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili sura 26 mstari wa 7 na wa 8, nitaruka mstari wa 15. Biblia inasema Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gurubali na juu ya Wameuni. Huyu ni Yehoshafat, huyu ni Uzia ambaye Mungu alimpa kufanikiwa sana. Kilichomfanya afanikiwe ni Mungu alimsaidia kwa maadui zake. Hebu sema, mwambie jirani yako, natamani Mungu anisaidie kwa maadui zangu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujua kule kazini kwako, kwa mume wako nini kinaendelea. Huwezi kujua anaposafiri nini kinaendelea. Huwezi kujua mke wako anapokuwa huko na kule nini kinaendelea. Huwezi kujua watoto wako wanapokuwa huku na kule nini kinaendelea. Huwezi kujua usiku watu wanawaza nini kukuhusu wewe. Wako watu wabaya wanaotaka kuharibu mume wako, wanataka kuharibu mke wako, wanataka kuharibu maisha yako, wanataka kuharibu watoto wako, wanataka kuharibu fedha yako, wanataka kuharibu huduma yako. Wako. Biblia inasema neema ya Mungu ilimsaidia, Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gurubali na Wameuni. Mstari wa 15. Mstari wa 15 Biblia inasema akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu. Huyu Uzia alifanikiwa kwa sababu alisaidiwa na Mungu. Tamani kusaidiwa na Mungu.
Na maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako miwili juu. Fumba macho yako. Hebu sema, Mungu Baba, ninaomba neema yako iwe juu ya maisha yangu kwa ajili ya kila eneo. Roho wako Mtakatifu anipake mafuta, aniwezeshe. Ni kwa jina la Yesu. Ni kwa jina la Yesu. Simama wakati huu, simama sasa wewe mwenyewe. Simama tu. Simama tu. Hata kama unaomba simama. Utakapoomba sasa, nguvu ya Mungu itakuja juu yako. Tulishaomba tayari, lakini nguvu ya Mungu itakuja juu yako kwa ajili ya hitaji lako lolote lingine, na pia kwa ajili ya maisha yako. Tumesema tunataka uvikwe uweza na neema kwa ajili ya hatima yako. Mungu akakupe kuona milango ikifunguka mbele yako na mema uliyoyatamani yakija. Mungu akakupe kushinda hata katikati ya ushindani, hata katikati ya watu wengine wanaotaka kuchukua kilicho chako. Bwana akakusaidie kufanikiwa katika kila eneo hata ambalo usingalifanikiwa. Nyosha mikono yako miwili juu. Thank you Jesus. Thank you Jehovah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Huo ni uweza wa Bwana kutoka juu. Kwa Roho wa Mungu kawezeshwe. Mkono wa Mungu na kufunika sasa. Pokea uwezesho kwa masomo. Pokea uwezesho kwa ajili ya ndoa. Pokea uwezesho kwa ajili ya biashara. Pokea uwezesho kwa ajili ya maisha yako. Pokea uwezesho kwa ajili ya kila jambo. Mkono wa Bwana wa juu yako. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Shanda raboka raboka sanda. Remendo rabosikirika mairabo. Yomonda rabasanda na ramayanta. Shanda rabasaka. Hebu sema asante Yesu. Sema tena. Sema tena. Endelea kunyosha mikono yako miwili juu wakati huu sasa. Roho wa Bwana anakuja juu yako. Endelea kunyosha mikono yako miwili juu, fumba macho yako.
Randoriabashakantariabashika. Nyosha mikono yako miwili juu. Kila wakati ambapo neno linanenwa, Roho wa Bwana katikati yetu lazima alithibitishe. Fumba macho yako, nyosha mikono yako miwili juu. Unavikwa sasa uweza. Nasema unavikwa uweza. Nasema unavikwa uweza. Nasema unavikwa uweza. Nasema unavikwa kuwezeshwa. Ni kuwezeshwa kwa neema ya Bwana. Ni kuwezeshwa kwa neema ya Bwana. Nyosha mikono yako miwili juu. Fungua moyo wako ili kwamba upate kuvikwa uweza. Kuwezeshwa kwa neema ya Bwana. Ni kuwezeshwa kwa neema ya Bwana. Ni kuwezeshwa kwa neema ya Bwana. Watu watulie, tulie mahali pale ulipo. Fumba macho yako, nyosha mikono yako miwili juu. Jiachie mbele za Bwana. Honariabashaka, rakantariabashika, randoriabashaka, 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 rakantariabashaka, randoriabashaka, rakantariabashaka, honariabashaka, rakashakantariaba, honariabashaka baraba, rakasakantariaba, honariabashaka, honariabashika, rakantariabashika, honariabashika. Nyosha tena mikono yako miwili juu. Fumba macho yako. Fumba macho yako. Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Roho wa uweza yupo katikati yetu. Nasema Roho wa uweza. Nasema Roho wa uweza yupo katikati yetu katika mchana wa leo. Honariabashaka, randoriabashika, rakantariabashika, honariabashaka. Nyosha mikono yako miwili juu sasa. Nyosha mikono yako. Honariabashaka, rakantariabashaka, honariabashaka, honariabashaka. Lazima Roho Mtakatifu alithibitishe neno. Lazima Roho Bwana alithibitishe neno. Lazima Roho Bwana alithibitishe neno. Na analithibitisha neno katika maisha ya watu mahali hapa. Honariabashaka, randoriabashaka, rakantariabashaka, honariabashaka, randoriabashaka, honariabashaka, randoriabashaka, rakantariabashaka, honariabashaka.
Onda ya bashaka, rakata ya bashaka, randa ya bashaka, onda ya bashaka, rakata ya bashaka, onda ya bashaka. Jiachie mbele za Bwana, nyosha mikono yako miwili juu. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, analithibitisha neno, anathibitisha neno ya kwamba si kwa uweza na wala si kwa nguvu, bali kwa Roho ya Bwana, ni kwa neema yake. Kila jambo utalifanya kwa neema yake. Utawezeshwa, utawezeshwa, unawezeshwa, utawezeshwa. Jiachie mbele za Bwana, mwambie Bwana, niwezeshe, niwezeshe Baba, niwezeshe, si kwa nguvu zangu, naomba neema yako iniwezeshe. Na yeye mwenyewe anakugusa, anakugusa sasa, anakugusa sasa, anakugusa sasa. Nasema anakugusa, nasema anakugusa, nasema anakugusa. Ndani ya bashaka, rakata ya bashaka, honda ya bashaka, randa ya bashaka, rakata ya bashaka, honda ya bashaka, randa ya bashaka, randa ya bashaka, honda ya bashaka, randa ya bashaka, honda ya bashaka. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho uweza, asante Roho nguvu, asante Roho.